Nayo tutahakikisha tumesort yoyote ndio wananchi wakae vizuri. Mheshimiwa Senator, I truly appreciate your presence here. Niliona uko na wasiwasi kidogo kwamba pengine hii watu watasema umeenda hapa imekuwaje, lakini wewe ni mwanaume kamili. That's why umekuwa hapa na sisi wote. Kuna wengine wanaogopa. Na wewe Senator Maanzo na Governor Mutula, mnajua mimi pia ni rafiki ya party leader wenu ambaye ni former Vice President KalonzoMusyoka, na huwa tunawasiliana kwa mambo ya kitaifa, kwa sababu ofisi yenye niko nayo lazima ifanye kazi na kila mtu, na anaweza kuwa anachora mambo yake pale, lakini sisi wote ni Wakenya na inabidi tu consult kama Wakenya. Na ndipo nashangaa kwa nini ndugu yangu Maanzo ananiuliza hapa kwamba ati anataka kutumia ile safari ya mbali ile mimi nilitumia kung'ang'ana ndio apike safari ya mbali na nipata potea ndio afikie sasa hapa akuwe waziri ama serikali. Sasa mi nataka kukupatia njia ya mkato. Wewe ambia tu party leader yako ingia serikali, wewe unakuwa haraka. Yeah? Kuna haja uzunguke ile mimi nilizunguka kwa sababu wewe umeona hata watu wengine walipitia katikati hapo juzi wako saa hizi kwa serikali. Yeah, na wewe unajua ile maneno tulikuwa tumeongea. Wewe umechelewa mpaka ukakuwa wa nyuma. Lakini kwa sababu mlango bado iko ni wazi, ingia ndugu yangu tusonge pamoja. There is an opportunity for all of us to serve together. But even when you don't come to work with us, it will not stop us from working together, because it does not mean that you have to be in government for us to work together. Na mmesikia Mheshimiwa Mutula Kilonzo amesema mambo mengi hapa yenye tulifanya na yeye tukiwa Senate. Na yeye is a total nationalist ambaye tumefanya kazi, amezunguka na ameweka Mutula Kilonzo wakati sheria ya BBI ililetwa. Yeah? He was the only person in hiyo broad-based ya siku ilikuwa inaitwa nini, Azimio. He was the only person who was in that side who stood firm and said this law is wrong, it is not right. He is the only person who said on the floor of the house, I'm not going to support this law. And with the all consequences attended to it, he was right. Including hii sheria yenye ilitengenezwa ilikuwa fake hapa ya political party something yenye inakaa hanging, it is not left or not right. And he was straightforward on those issues. And I admire people who stand for what they believe in. And I believe that tukiendelea kufanya kazi namna hii, you never know. Huwezi jua. Huwezi jua, huwezi jua wewe governor vile unafanya kazi namna hii, huwezi jua Mungu atakubariki kwa njia gani. So endelea namna hiyo. Na pia usiogope sana watu wakisema 2075 utakuwa kitu. Bora wasiseme saa hii, waseme huko 2075. Ndio, kwa sababu wewe unajua wakisema saa hii itakuletea shida. Hata wakinisema wasemange huko 2080. So hiyo ni sawa. Lakini mambo ya saa hii hivi sisi, mimi na wewe tunafanya kazi yenye tumepewa, yenye wananchi wamekupatia wewe kama governor, yenye mimi nimepewa na rais kama nini, waziri. Hiyo ndio kazi ya maana, sisi wote tufanye pamoja na tushikane pamoja. Hata nimeona mheshimiwa wenu huyu Mheshimiwa Susan Kiamba, nilikuwa nauliza Mutula na huyu alikuwa wapi zamani? Nikaa mtu wako straight namna hii, nikaona anaongea mzuri na ako na focus ile sawa. Bas, mheshimiwa, tufanye kazi pamoja. Nimefurahi kuwa na wewe leo, na tukirudi huko mbele tuendelee kufanya kazi pamoja. Na wale waheshimiwa wengine wote wenye hawakupata nafasi leo wamewakilishwa na hawa. Na mimi naheshimu kila mbunge kwa msimamo wake ya kisiasa pale, lakini kwa msimamo ya nchi tufanye sisi watu pamoja, tupeleke nchi yetu mbele. Hawa ni watu wa security ambao wamekuja kwa mambo ya security na tumeketi pamoja. Ninataka niwashukuru sana. Nataka niwashukuru sana ma OCS wenye wako hapa. Nashukuru sana ma chiefs, assistant chiefs na wa OCPDs na county security, sub county security, ACCs wote kwa kukaa how many hours? Karibu 7 hours continuously. Na nyinyi mlikuja before those 7 hours. Na tumeketi hapa. Si mnaona hata mimi nang'ang'ana. Yeah? Na kesho bado nitakaa namna hii na wiki ijayo namna hiyo, kwa sababu tunataka kufikia kila mtu. Nataka kuwa na relationship na wale tunafanya kazi pamoja.
At least hata kama hatujaonana kusalimiana direct, tuonane hata vile tumeonana kwa karibu namna hii. Kama sitajua machiefs wote, nijue hata ule mmoja ambaye ameongea hapa, ili tuweze tusaidiane pamoja kusonga mbele. Na nitahakikisha kwamba Mheshimiwa Rais pia amekaa chini na nyinyi. Yeah? Isikuwe tu ni mimi peke yake. So mimi nitaenda kutekeleza ile nyinyi mmesema sema mwezi chache yenye iko mbele hapo, tusanyane wote pengine ya hii region yote. Rais akikuja akutane na chief na assistant chief. Si namna hiyo? Kwa sababu yeye anaongoza hii team. Yeye, mimi tu ni mtu ya mkono, lakini yeye ndiye amepewa kiti kwa kikatiba kuongoza Kenya mzima na kuongoza ninyi. Na nyinyi wakisema administration in his office, nyinyi ndio directly link ya Mheshimiwa Rais mpaka kufika mashinani. Na mimi sasa nataka sisi wote to generate a very important team that can help our country move forward. Tuhakikishe kwamba sisi mpaka village elder tuko na focus ya kuleta usalama na umoja na uwiano katika taifa letu la Kenya. Mungu awabariki, awanemikie, awapatie nguvu mkifanya kazi na mnaporudi nyumbani msafiri salama. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante waziri.
Haina shida wana.